Karibu tena mtazamaji, sasa tuingie kwa mjadala wetu kuambatana na ongezeko la bei ya unga wa mahindi humo nchini. Karibuni tena wageni wetu.
Asante.
Nianze wapi? Kwa wanaopinga au wanaopendekeza?
Wacha tueleze kwanza kwa nini wanaongeza bei.
Wacha tuelezwe kwanza.
Yes.
Rais Uhuru Kenyatta alitangaza na akasisitiza kwamba bei ya unga wa mahindi ishuke hadi shilingi 75. Lakini sasa hivi msimamo wenu ni upi?
Ningesema bei ya mahindi hakuna wakati imekuwa fixed in this country or any other country, sababu ni agricultural commodity kama nyanya, kama boga, cabbage, kama maziwa. Wakati inakuwa natoka kwa mashamba kwa wingi, bei hushuka inaenda chini. Wakati kunakuwa na ukavu na inakuwa na less supply, bei huenda juu ya kila kitu kama hiyo. Sasa wakati Uhuru Kenyatta na waziri wa agriculture na pia hata governor wa mji wa Nairobi walikuwa naongea kwa showground mwanzo wa mwezi ya Oktoba, bei ya mahindi kwa soko ilikuwa shilingi 1600 kwa gunia ya 90 kilo. Sana sana hiyo mahindi mingi yake wakati hiyo ilikuwa inatoka Uganda, sababu Uganda pengine wakulima wao wanapewa subsidy na serikali yao kwa sababu mahindi yao inatoka na bei ya nafuu kuliko bei ya Kenya. Sasa wakati na nilisema hapo mwanzoni, hiyo mahindi ikiisha, ninge recommend serikali, sababu wako na mahindi mingi kwa cereal board, waanze kurelease ile mahindi iko kwa cereal board, iwe ina supplement ile mahindi toka kwa wakulima wakati ya mwanzo wa kuvuna. Sasa hiyo inge stabilize na harmonize market ikae, hata kama mahindi haingetoka kwa bei ya 1600, at least inge stabilize kwa 1800. Pengine wafanyikazi wakulima wangeendelea kurelease. Sasa kama wakati tunaongea mahindi ya Uganda iliisha. Sasa mahindi ile tuko naye ni ile kidogo kidogo natoka kwa wakulima, na wakulima wa Kenya wanasema ati bei yao ya cost ya kucover ya cost kwa kuproduce gunia moja ni 2400. Sasa wanataka kuuza na 2400 kwenda juu. Sasa unaona, wakati serikali ilikuwa na subsidize mahindi, walikuwa nauza mahindi kwa millers na bei ya 2300, na wakati hiyo tulikuwa tumeset bei na 90 shillings for 2 kilo packet. Sasa ikifika 2400 kwa gunia la mahindi, bei ya unga naye itavuka kwa shilingi 100 kwa pakiti ya kilo 2. Kwa hivyo ni kama tunasema kwa kompyuta, garbage in garbage out. Kwa unga tunasema maize ikiwa bei ikiingia na bei ya juu, unga inatoka na bei ya juu.
Hebu tuelewe kabla sijaenda kwake Japheth, hayo mahindi ambayo umesema kwamba yalitoka Uganda, yalikuwa ya shilingi 1600, yaliagizwa na nani?
Tuko na networks za kuuza mahindi kutoka, tuko na traders, tuko na middlemen na tuko na transporters. Na tena tuko na millers wanaenda huku wananunulia huko na wako na magari zao wanakuja na mill. Niko na speculators wanaenda huko wananunua wanakuja na uzia millers.
Kwa hivyo kusudi la kununua mahindi kule nje na kuna mahindi hapa nchini ilikuwa ni nini? Ni kwamba hakukuwa na mahindi ya kununua kutoka kwa wakulima au kusudi la kuleta mahindi kutoka nje ilikuwa ni nini?
Unakumbuka mazao za mwaka hii ya mwezi ya November last year, serikali ilipromise wakulima hapa itawanunulia na bei ya 3000. Lakini wakati walipeleka mahindi kwa cereal board, wengine hawakulipwa. Kwa hivyo wakakaa naye wakitarajia watauzia cereal board, lakini wale wengine walikataa sababu hawakulipwa. Sasa the only source of mahindi ilikuwa kutoa nje, sababu wale wauzi na wengine wako na mahindi na wako na mahindi mingi sana, lakini wauzi wakispeculate bei ya mahindi itapanda na millers watanunua na bei ya juu. Kwa hivyo ni kugojea bei ipande.
Kwa hivyo si kwamba hakuna mahindi hapa nchini, ni wakulima hawauzi ama ni nyinyi hamtaki kununua kwa bei yao?
Mahindi iko. Wakulima wako na mahindi, cereal board iko na mahindi, na big millers they are holding mahindi. Mahindi iko, lakini hawa tunataja hawarelease kwa market, na wakitaka kurelease wanataka kurelease na bei ya juu, na wakirelease na bei ya juu Unga itapanda. Sasa mimi nasema serikali ndiye mediator na ndiye harmonizer. Irelease mahindi ile uko kwa cereal board, i harmonize market. Wa release na bei ya 1800 au bei mzuri.
Jafeth, mlituma hata ripoti, taarifa kwa vyombo vya habari hapo jana mkipinga kauli ambazo zimetolewa na makampuni ya kusaga unga nchini. Kusudi lenu au nini haswa ambacho kiliwafanya nyinyi kupinga kwa kusema wanadanganya? Kwa sababu nikinukuu ripoti ambayo wewe mwenyewe uliituma, ulisema kwamba haya makampuni ya kusaga unga yanadanganya Wakenya. Wanawadanganya vipi?
Yani kweli kabisa. Kwanza wacha nianze nikisema ya kwamba sekta hii ya kilimo ni sekta muhimu sana kwa taifa letu la Kenya, sababu ndio inafidia Kenya kwa masekta mingi hapa nchini. Na tukiangalia jinsi wakulima wameweza kupata mahindi yale walipata kwa ile season ambayo imepita, imekuwa mahindi mingi zaidi. Hii mwaka kwanza, huu mwaka ndio tumepokea mvua mingi ambapo wakulima wameweza kupata mahindi mingi zaidi, na mahindi kumejaa kwa National Cereals and Produce Board, mahindi kumejaa, tumeona sehemu mingi za magharibi mwa Kenya, hata eneo la bonde la Ufa ambapo kuna wakulima wengi humu nchini wameweza kupata mahindi mengi zaidi. Na tukirudi pale nyuma, hata juzi National Assembly wakipitisha hiyo sheria ya VAT, tuliona wenzetu wakisema hiyo VAT ya 16% ikiwekwa, huenda mahindi itapanda bei ya mahindi. Lakini rais alituokoa akasema tuache tukate ikue 8%. Kwa hivyo wakati ilikatwa, sisi wote tunajua ya kwamba mahindi pia imekuwa zero rated. Hakuna tax yoyote ambayo imekuwa apply kwa mahindi. Kumaanisha hata ukiagiza mahindi humu nchini hakuna ile ada utatozwa. Yeah. Sasa hivi tukiongea, jana tuliona wenzetu wakitoa ujumbe ya kwamba bei inatarajiwa kupanda. Na sisi kama washikadau, sisi kama wale ambao tunatetea haki ya wanunuzi, hatuoni jambo muhimu sana ambaye itasababisha mahindi kupanda kwa sasa. Kwa sababu ukienda sehemu zingine kama Western Kenya saizi mahindi inauzwa kwa shilingi chini ya 20 kwa gorogoro moja. Na hiyo ndio inatoa hata hiyo 2 kg ambayo wanasema. Kwa sababu kumejaa, imejaa na bado soko yenye italeta hiyo mahindi ya pesa mingi bado hakuna. Kwa nini wasinunue direct kwa National and Cereals and Produce Board ambapo kuna mahindi? Serikali juzi wamesema wako na karibu milioni 3.5 ambayo imejaa pale kwa cereal. Alafu wakulima pia bado wako na mahindi ambayo wanatarajia serikali release ile kwa cereal board ndio walete kwa serikali. Vile amesema 1600 ambaye walikuwa na charge kwa 90 kg ilikuwa bei ambayo walikuwa natafuta kwa nchi zingine kama vile amesema Uganda, ili waweze kupata profit zaidi. Sisi tunaangalia hiyo ujumbe yao ni kama kuitisha pesa mingi zaidi, yaani ni nia ya kupata faida mingi zaidi, lakini bila kuzingatia ya kwamba hata sisi ambayo tuko hapa kwa ajili ya kupata hiyo chakula, tuko na kazi ya kuhakikisha ya kwamba hata wale ambao wako hali ya chini zaidi wameweza kupatiwa nafasi ya kununua hiyo mahindi. Kwa sababu ukikumbuka vizuri tarehe